Mambo vipi wateja wetu Egho Motors? Karibu katika kipindi cha Egho Motor Tips, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kupata elimu kuhusu magari. Na leo bwana, nataka kukufungulia kidogo ufahamu. Najua wengi tunanunua magari na leo naenda kukutajia zile specification tano za umuhimu za kuzingatia endapo unaenda kununua gari. Vitu vitano vya kuzingatia ili ujue unahitaji gari la namna gani. Ungana nami. Na hivi ndio vitu vitano muhimu vya kuzingatia endapo unaenda kununua gari. Kitu cha kwanza ni horsepower. Hii horsepower ni inaonyesha kasi na nguvu ya injini. Horsepower kubwa, nguvu zaidi kwenye gari na kasi zaidi. Lakini kitu cha pili ni taki. Taki inaonyesha ni uwezo gani gari inaweza kubeba mizigo na kupanda milima. Taki kubwa, gari inaweza kubeba mizigo mingi au yenye ujazo mkubwa na pia inakuwa ina nguvu zaidi, hata kupanda milima inawezekana kwa urahisi zaidi. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia wakati unafanya manunuzi yako ya gari ni fuel consumption. Lazima uangalie gari lako linatumia mafuta kiasi gani. Hii ni kulingana na bajeti yako ya mfuko wako. Je, gari hii kwa kilomita kadhaa inakula lita ngapi ya mafuta? Ukishajua hivyo, basi utaweza kujua unahitaji gari la namna gani. Kitu cha nne cha kuzingatia ni engine size, yani CC, cubic capacity. Gari lenye CC ndogo kuanzia CC 1500 kushuka chini, obvious hata matumizi yake ya mafuta ni ya gharama nafuu, lakini utofauti ni kwamba inakuwa gari haina nguvu na inafaa zaidi kwenye matumizi ya mjini. Lakini gari ni CC kubwa kuanzia 2000 mpaka 4000, gari hizi obvious ni gari zenye nguvu na zinakunywa sana mafuta, lakini zinafaa kwa matumizi yale ya masafa marefu na hata sehemu ambazo zina kashikashi. Kitu cha tano cha kuzingatia especially katika mazingira yetu ya Afrika ama hapa Tanzania ni ground clearance, yani uvungu wa gari, ni ule usawa wa ardhi mpaka gari inapoanzia. Siku zote ground clearance kubwa, gari inakuwa inafaa katika mazingira yoyote yale, hata iwe kuna changamoto sijui ni milima mabonde mabonde, basi gari yako utakuwa unapita very comfortable. Ground clearance ndogo, basi unakuwa limited katika baadhi ya mazingira. Usisite kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Egho Motor Tips vikujiavyo kila siku. Pia ni kuombe uendelee kusubscribe na kushare YouTube channel yetu ijulikanayo kama Egho Motors, Instagram kama Egho Motors na TikTok kama Egho Motors, pia Facebook kama Egho Investment. Kiishapo kipindi hichi ni maandalizi bora ya kipindi kijacho.